Mheshimiwa Mashimba Ndaki anauliza, je, serikali inachukua hatua gani kwa wafanyabiashara na wanunuzi wa zao la pamba nchini? Swali hili linajibiwa na naibu waziri.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha mifumo ya ununuzi na kuhakikisha kunakuwa na ushindani katika ununuzi wa pamba kwa mujibu wa sheria na miongozo ya biashara ya zao la pamba. Mheshimiwa Spika, ununuzi wa pamba nchini hufanyika kwa utaratibu wa soko huru ambapo zaidi ya kampuni 35 zimesajiliwa na kupewa leseni ya kununua pamba na usajili unaendelea ili kuongeza ushindani. Kampuni hizi hununua pamba kulingana na hali ya soko ya msimu husika na bei dira iliyokubaliwa na wadau. Aidha, serikali husimamia na kuhakikisha bei dira iliyokubalika na wadau inazingatiwa katika ununuzi wa pamba.
Mheshimiwa Mashauri Ndaki, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa makampuni haya yanapofika ngazi ya wilaya au kata yanagawanywa kwenye kata mbili, moja, mbili au tatu, na hivyo kutengeneza ukiritimba kwenye hilo eneo, yaani kampuni moja inanunua pamba kwenye hilo eneo na kufifisha sasa ushindani ambao tuliutarajia. Je, serikali inatoa tamko gani kuhusiana na tabia ya namna hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Moja, Mheshimiwa Spika, ni kwamba wanunuzi wote wenye leseni wanaruhusiwa kununua pamba eneo lolote, isipokuwa katika kesi ambayo anaeleza Mheshimiwa mbunge ni kwamba kulikuwa na makampuni ambayo yalielekeza katika kata kama 40 kama case study ili kuweza kujifunza namna ambavyo wamefanya uwekezaji katika pamba ikiwemo kutoa pembejeo kwa wakulima wa pamba. Kwa hiyo wakaruhusiwa vile vile kununua katika maeneo hayo, lakini kwamba tamko la serikali ni kwamba maeneo yote ambayo wanunuzi wote wamepewa leseni wana haki sawa ya kununua pamba. Asante.
Mheshimiwa Rehema Juma Migila, mbunge wa Ulyankulu, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Almas Maige.
Mheshimiwa Rehema Migila anauliza, je, ni sababu zipi zinasababisha wakulima wa tumbaku kukopeshwa pembejeo na kuuza tumbaku kwa dola badala ya shilingi ya Tanzania?
Kukopeshwa pembejeo na kuuza tumbaku kwa dola za Marekani na kulipwa kwa dola unatokana na sababu za msingi zifuatazo. Moja, biashara ya tumbaku kimataifa hufanyika kwa dola za Kimarekani kuanzia upatikanaji wa pembejeo, ugharamiaji wa uzalishaji hadi uuzaji. Mbili, uuzaji wa tumbaku kwa dola za Kimarekani unamlinda mkulima na hasara ambazo zinatokana na mabadiliko ya shilingi na kumhakikishia uimara wa kipato chake. Tatu, zao la tumbaku linaendeshwa kwa misingi ya kibiashara ya mkataba inayosimamia ubora, madaraja na taratibu zake hadi inapofikishwa katika soko na upimwa kwa viwango vya kimataifa. Nne, mfumo huu unaihakikishia nchi upatikanaji wa dola za Kimarekani na usimamizi rahisi wa fedha za mauzo kurudi ndani ya nchi. Mfano, msimu wa mwaka wa fedha 2022/23 wakulima wa tumbaku walilipwa dola za Kimarekani milioni 286.8 na taifa letu lilipata dola za Kimarekani milioni 480 kutokana na kuuza na kuzalisha tani 100,122.8 za tumbaku nje ya nchi na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya pili kwa Afrika katika uzalishaji wa mauzo ya tumbaku nje ya nchi.
Mheshimiwa Almas Maige, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa vile biashara yote ya tumbaku inalipwa kwa dola, kwa nini wakulima wanalipwa kwa shilingi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ni kwamba tumbaku inafanyika kwa dola na kinachofanyika ni kwamba transaction inapotoka kwa mnunuzi kwenda kwenye vyama vikuu vya msingi huwa vinafanyika kwa dola, na inapotoka kwenye transaction kutoka katika vyama vya msingi baada ya makato yote ambayo wakulima wanakuwa walikopa katika mwaka msimu wa kilimo, ile difference inayobaki wakulima wanalipwa kwa shilingi kulingana na thamani ya fedha ya siku hiyo husika. Hicho ndicho ambacho kinafanyika sasa, Mheshimiwa Spika.
Sasa Huyo anayebadilishia hapo katikati ni nani? Kama mkulima huwa anapata pembejeo kwa dola na yule mnunuzi ananunua kwa dola, nani anayembadilishia mkulima hapo ghafla kwamba yeye ndo apewe shilingi?
Ndio. Ni chama kikuu cha msingi TCJE ambao sasa wao ndio wameingia mikataba na wakulima, kwa sababu zile akaunti za wakulima ni za shilingi. Kwa hiyo wao wanachokifanya wana convert ile dola, ile thamani ya dola ya siku hiyo. Yaani kwa mfano labda mkulima thamani yake labda ni dola 100. Kwa hiyo wanakwenda kuangalia katika thamani ya bei ya shilingi ya dola kwa siku hiyo kama ni 2500. Kwa hiyo atalipwa ile shilingi 250,000. Lakini hiyo inatoka kwenye chama cha msingi, chama kikuu cha ushirika kwenda kwa mkulima.
Lile katazo alilosema Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati wa bunge la budget, sina hakika kama tuliingiza kwenye Finance Act ama hapana, lakini silitoka katazo hapa kuhusu matumizi ya dola ili tuweze kulinda shilingi yetu isiporomoke. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha ametoka kidogo. Nafikiri lilitoka tangazo hapa au ni mimi peke yangu nakumbuka? Silitoka katazo kwamba yani mauziano haya, mauziano na manunuzi ya dola hapa nchini yaondolewe ili kuondoa hili. Sasa hapa mbona jibu lenu serikali linaonyesha tena na nyinyi mnatia moyo, yani kwamba ndivyo ambavyo inatakiwa. Haya, tumekusikia Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini kafuatilieni katazo lenu wenyewe na haya majibu ambayo leo mmeyaleta yanayohusu kukopeshwa mkulima dola na kuuza kwa dola, alafu yeye inageukia katikati hapo anajikuta kwamba amepata tena shilingi. Kwa hiyo nyinyi mlileta katazo hapa ndani, labda kama lile katazo sikumbuki vizuri kama tuliliweka kwenye sheria ama hapana. Kama tuliliweka kwenye sheria yatakuwa ni makosa haya, yaani haya majibu yatakuwa ni makosa kwa swali la mbunge, lakini kama hatukuweka kwenye sheria ni jambo la kuanza kulifikiri sasa. Haya, Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, swali la nyongeza. Mheshimiwa, subiri kidogo.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nilitaka kujua kwa kuwa mkoa wa Mara na wilaya ya Serengeti imekuwa ikilima zao la tumbaku sana, na sisi jimbo la Bunda kuna maeneo yanayofanana na Serengeti. Ni lini sasa serikali itapeleka wataalamu wa kupima hilo udongo wa jimbo la Bunda ili waweze kulima zao la tumbaku?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimthibitishie tu Mheshimiwa mbunge Mwita Getere kwamba mara baada ya bunge letu la mchana nitakwenda kuzungumza na wataalamu ili tuweze kutuma wataalamu katika eneo lake waweze kupima na kuona kama linafaa. Kwa hiyo tutalifanya hilo Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Bunge. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe Mjini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa anauliza, je, lini serikali itajenga uwanja wa michezo wa kisasa mkoani Njombe? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mwanahamisi.
Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma.
Kwa sasa serikali ipo kwenye ukarabati wa viwanja vya Uhuru na Benjamin Mkapa, ujenzi wa uwanja wa Arusha, Arusha Stadium, na kukarabati viwanja vingine vitano vya mazoezi kwa ajili ya mashindano ya CHAN 2024 na AFCON 2027. Kama sera ya michezo inavyoelekeza, ujenzi wa miundombinu ya michezo ikiwemo viwanja ni jukumu la serikali ikishirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo mamlaka ya serikali za mitaa. Baada ya kukamilisha ujenzi wa viwanja kwa ajili ya mashindano ya CHAN 2024 na AFCON 2027, serikali itatoa maelekezo kwa uongozi wa mikoa yote ili kutekeleza mkakati wa ujenzi wa miundombinu ya michezo katika mikoa yote.
Mheshimiwa Deodatus Mwanyika, swali la nyongeza.
Nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali na naipongeza sana serikali kwa utaratibu wa kupata na kufanyisha mashindano ya AFCON 25 na 27. Na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, sielewi ni kwa nini wizara kwa mikoa ambayo haipo kwenye AFCON watoe maelekezo baada ya michezo ya AFCON kufanyika au ujenzi wa viwanja vya AFCON kufanyika 27. Nadhani kwamba wangeweza akatoa maelekezo sasa hivi ili mikoa mingine na yenyewe iweze kuwa na mikakati ya kujenga viwanja hivyo? Swali la pili, kwa kuwa michezo sio afya tu na michezo sio ajira tu, michezo katika ulimwengu wa sasa ni utalii. Serikali kupitia wizara hii ina mkakati gani kwa kushirikiana na wizara nyingine kuhakikisha sasa michezo kwenye maeneo yenye hali ya hewa nzuri kama Njombe inaleta michezo ya kiutalii kama golf?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwenye swali la kwanza la nyongeza la Mheshimiwa Mwanyika, ni kweli Mheshimiwa mbunge ameliona sahihi, ipo haja ya kuharakisha utaratibu wa kuzielekeza mamlaka za mikoa ambayo haitachezewa AFCON kuanza ujenzi wa miundombinu bora ya michezo, hasa ile mikoa ambayo haina viwanja hivi. Kwa hiyo tumelichukua, tutalifanyia kazi, atupe muda. Kwenye swali la pili, tumeshaanza mikakati ya kuunganisha utalii na michezo kwenye hili la utalii wa kimichezo hasa ya gofu, na moja ya mambo ambayo tumeyafanya sasa hivi ni kufufua viwanja vya zamani ambavyo vilikuwa vimekufa, vimeuliwa. Kwa mfano pale Njombe kulikuwa na kiwanja kilikuwa na mashimo 9 cha golf cha kwenye Kibena Tea Estate, na tumeanza utaratibu wa kukifufua. Lakini Moshi pia kulikuwa na uwanja wa mwaka 1922 wa golf ambao nao umekufa na tumeshaanza kuufanyia kazi, ambapo Mheshimiwa Waziri alimpa maelekezo mtendaji mkuu wa BMT na uwanja ule umeshaanza kutengenezwa. Tutakapomaliza kukarabati na kuvifungua viwanja hivi, jambo la kwanza tutakalofanya ni kuandaa mashindano mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa ya golf ili kuhakikisha kwamba tunaunganisha utalii na michezo kwa kutumia mchezo wa golf. Asante.
Mheshimiwa Esther Maleko, swali la nyongeza.
Je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa uwanja wa Memorial kama walivyoahidi katika kipindi cha mashindano ya Kilimanjaro Marathon ili uweze kutumika kama kambi katika mashindano ya AFCON?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Kama ambavyo nimejibu mwanzoni, viwanja vyote ambavyo vitatumika kwa ajili ya AFCON ujenzi umeshaanza, na vile ambavyo vitatumika kama sehemu ya viwanja vya mazoezi ujenzi wake utaanza hivi karibuni. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge nimuhakikishie, kwa sababu serikali ilishaahidi kuanza kukikarabati kiwanja cha Memorial, ujenzi huo utaanza, ukarabati huo utaanza hivi karibuni, na asiwe na wasiwasi, akae kwa kutulia tu.
Mheshimiwa Samuel Hhayuma, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Je, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo iko tayari kushirikiana na Halmashauri ya Wilaya Hanang' ili kujenga uwanja wa kisasa wa michezo pale Hanang' ambapo eneo tayari limetengwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu kwenye jibu la wakati najibu swali la msingi, kwa sasa msisitizo uko kwenye viwanja ambavyo vitatumika kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Lakini pia kwenye swali la nyongeza la Mheshimiwa Deo Mwanyika aliuliza kama kwa nini tunasubiri mpaka AFCON ipite ndio tuzielekeze mamlaka za mikoa kuanza kutengeneza miundombinu ya michezo kwenye maeneo yao, na nimeahidi na namuahidi tena Mheshimiwa mbunge ya kwamba tutauharakisha utaratibu huo ili mamlaka za mikoa na wilaya zianze kufanya ujenzi wa miundombinu ya michezo kwenye maeneo husika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Mwantumu Mzamiru Zodo, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Mwantumu Zodo anauliza, je, upi mkakati wa serikali kukabiliana na vitendo vya ukatili vinavyoendelea nchini hasa kwa wanawake na watoto? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, baadhi ya mikakati inayotekelezwa ni pamoja Na mswada marekebisho wa sheria ya ulinzi wa usalama wa mtoto umewasilishwa bungeni na kusomwa kwa mara ya kwanza. Mpango kazi wa taifa awamu ya pili wa kutokomeza vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto MTAKUWA umezinduliwa Mei 2024. Elimu kwa umma imeimarishwa kwa ushirikiano wa maafisa polisi ngazi ya kata. Pia kumeanzishwa kituo cha huduma cha wateja wizarani call center ili kuongeza nguvu ya elimu ya umma na kupokea taarifa za vitendo vya ukatili. Huduma ya madawati ya jinsia na watoto zinapatikana katika vituo vyote vya jeshi la polisi. Pia idadi ya vituo vya huduma vya dharura na jumuishi kwa nusura ya ukatili vimeongezeka na kufikia vituo 26 nchini. Aidha, programu ya elimu ya malezi na makuzi chanya ya maendeleo ya awali ya mtoto inatekelezwa kwenye mikoa na halmashauri zote nchini. Na pia kwa mwaka huu wa fedha 2023/2024 wizara imepata kibali cha ajira cha maafisa maendeleo ya jamii 800 na maafisa maendeleo na maafisa ustawi wa jamii 350. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwantumu Zodo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Lakini Mheshimiwa Spika, kadri siku zinavyokwenda vitendo hivi vya ukatili vinazidi kuongezeka siku hadi siku nchini. Na kumekuwa na mikakati mingi, mipango mingi, lakini bado vitendo hivi vinaongezeka kwa kasi. Je, ni upi mpango wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii na mpango wa maendeleo ya Wizara ya Mambo ya Ndani? Upi mpango jumuishi wa kuhakikisha wanapambana na vitendo hivi vya ukatili? Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, je, ni lini sasa vitendo hivi vitakoma? Asante, nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Swali lake la mwanzo, mpango jumuishi unahusisha Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ni dawati la watoto la kijinsia, lakini pia polisi ni moja wa kamati ya kudumu ya kutokomeza ukatili wa wanawake na watoto ambao tunashirikiana pamoja kuhakikisha MTAKUWA unatekelezwa. Swali lake la pili, 60% ya vitendo vya ukatili vinatokana katika jamii. Kwa hivyo niwaombe wananchi au waheshimiwa wabunge wote tushirikiane pamoja kuhakikisha tunatoa yale ambayo tukiona hivi ishara ya vitendo vya ukatili basi tushirikiane pamoja na kamati za kisekta, basi tutashirikiane kuhakikisha vitendo hivyo vinachukuliwa hatua mara moja. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, swali la nyongeza.
Mzava,
Samahani, Mheshimiwa Dr. Christine Mzava, swali la nyongeza.
kwa kuwa vitendo hivi vinakithiri kila siku na sheria iliyopo ni ya kifungo cha maisha, je, kama wizara hamuoni kuna umuhimu sasa wa kuleta mswada kubadilisha kutoka kifungo cha maisha na kuwa adhabu ya kifo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mzava kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, vitendo hivi tunajua vimekithiri katika nchi yetu na wizara hivi sasa imeleta mswada wa sheria kuhakikisha tunarekebisha sheria hizo, kuhakikisha kwamba wale wote wanaohusika na vitendo hivi vya ukatili basi hatua kali zinachukuliwa dhidi yao. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Wabunge. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris, mbunge wa Morogoro Kusini, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 34 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Daniel Sillo Baruani, majibu.
Mheshimiwa Spika, kituo cha polisi cha Kisaki kina gari moja namba ya usajili PT 4770 Ashok Leyland, na kituo cha polisi cha Mvuha hakina gari kwa sasa na kinahudumiwa na kituo kikuu cha wilaya pamoja na Kisaki. Katika bajeti ya mwaka wa fedha 23/24 serikali imenunua magari 122 kwa ajili ya wakuu wa polisi wa wilaya na magari hayo yanatarajiwa kuwasili nchini wakati wowote kuanzia sasa. Katika mgao wa magari hayo, wilaya ya Morogoro imetengewa gari ambalo pia litatumika kudhibiti uhalifu maeneo ya tarafa ya Mvuha. Serikali itaendelea kutenga fedha toka kwenye bajeti yake kila mwaka kwa ajili ya kununulia vitendea kazi wa jeshi la polisi ikiwemo magari ili kudhibiti uhalifu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Innocent Kalogeris, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya serikali. Naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, nini kauli ya serikali katika hili swala la gari ambalo limetengewa wilaya ya Morogoro ambayo Mheshimiwa Waziri anasema kwamba litatumika katika kutoa huduma katika tarafa ya Mvua. Nilikuwa nataka nipate commitment ya serikali kumwelekeza OCD wa Morogoro gari hilo litapokuwa limefika liende katika kituo cha tarafa ya Mvua ili kuweza kwenda kuhudumia tarafa nne ambayo ni Ngerengere, Matombo, Mkuyuni na Mvua yenyewe. Swali la pili, Halmashauri ya Morogoro Vijijini imetenga kiasi cha shilingi milioni 300 ambalo limejenga jengo la kituo cha polisi chenye hadhi ya wilaya. Nini mpango wa serikali katika kukamilisha jengo hilo ambalo linahitajika shilingi milioni 100?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Innocent kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa swali lake la kwanza, magari yaliyoagizwa Mheshimiwa Spika kwa sasa ni magari ya ma-OCD ambao wako kwenye wilaya za kipolisi. Kwa hiyo gari hili litakalokuja litahudumia wilaya nzima ya Morogoro kwa sasa. Lakini kuhusu jengo ambalo limejengwa na wananchi, kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa aliyofanya kujenga jengo la polisi, na nimhakikishie kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga fedha katika mwaka wa fedha 2024 shilingi bilioni 3.8 kwa ajili ya kumalizia maboma ambayo wananchi wameyajenga kwa nguvu zao. Asante sana.
Mheshimiwa Asia Sharif Omar, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Asia Omar anauliza, je, lini serikali itakarabati nyumba za makazi za polisi zilizopo wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba?
Kiasi cha fedha shilingi milioni 100 kutoka kwenye mfuko wa tuzo na tozo kwa mwaka wa fedha 24/25 kwa ajili ya kufanya ukarabati nyumba ya makazi ya askari polisi ya familia 12. Aidha, tathmini kwa ajili ya ukarabati wa nyumba 8 za makazi ya kuishi familia 32 za askari polisi inafanyika na kiasi cha fedha shilingi milioni 416 inahitajika. Fedha kwa ajili ya ukarabati zinatarajiwa kutengwa kwenye bajeti ya serikali na mfuko wa tuzo na tozo kwa mwaka wa fedha 25/26. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Asia Sharif Omar, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza masuala mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, nilikuwa ningependa kujua kwamba pamoja na majibu mazuri, lakini bado kuna mahitaji makubwa ya kupata makazi ya kudumu katika maeneo ya mkoa wa Kaskazini Pemba ili kuondosha usumbufu. Je, serikali ina mpango gani wa muda mrefu wa kuandaa makazi kwa askari wetu hao? Suala langu la pili, je, serikali ina mkakati gani wa kuongeza maeneo ya makazi katika wilaya ya Wete ili kuondosha askari wetu kupanga nyumba za mitaani?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Asia Sharif kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza katika swali lake la kwanza kwamba kuna mahitaji makubwa ya makazi, ni kweli na sisi kama serikali tunatambua kuna mahitaji makubwa ya makazi ya askari wetu, na Mheshimiwa Spika, tutatenga fedha kila mwaka kuhakikisha kwamba tunakarabati na kujenga makazi kwa ajili ya askari wetu ili wafanye kazi ya kulinda wananchi na mali zao. Kuhusu swala la pili, Mheshimiwa Spika, la maeneo ya makazi, serikali itafanya tathmini katika maeneo yote ya Pemba na kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yanafaa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi ya askari yatatengewa bajeti katika miaka inayokuja ya fedha 25 26 na miaka inaendelea. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Atupele Fred Mwakibete, mbunge wa Busokelo, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Innocent Sebabla.
Mwakibete anauliza, je, lini zabuni ya ujenzi wa barabara ya Mbambo Ntaba hadi Ipinda kwa kiwango cha lami itatangazwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenya Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Spika,
Serikali imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Mbambo Ntaba hadi Ipinda yenye urefu wa kilomita 18.13. Kwa sasa serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Innocent Bilakwate, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa barabara ya Katumba, Mwakaleli, Ruangwa, Mbambo hadi Tukuyu imeshampata mkandarasi, lakini sasa hivi ni zaidi ya miezi 6 bado mkandarasi hajalipwa advance kuanza kazi. Ni lini atalipwa ili ianze kazi kwenye barabara hii? Lakini swali la pili, barabara ya Mrushaka Nkwenda mpaka Mrongo wilayani Kyerwa, barabara hii imempata mkandarasi zaidi ya miezi 8 mpaka sasa hivi bado hajalipwa advance kuanza kazi. Ni lini atalipwa ili kazi ianze?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba barabara ya Katumba Mwakaleli hadi Mbambo imeshapata mkandarasi na ni kweli kwamba tumesha saini mkataba. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa hivi tunachofanya ni maandalizi ya kumlipa fedha za awali ili mkandarasi huyu aanze kufanya hiyo kazi ya kuanza ujenzi, na hata hivyo tunamhimiza mkandarasi aendelee kufanya maandalizi ya awali kwa mujibu wa mkataba unavyomtaka. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, swala lake la pili linafanana na hilo swala la kwanza kwa barabara ya Omrushaka kwenda Kyerwa ambayo pia mkandarasi amesha sign na sisi kama wizara tumeshawasilisha maombi ya advance ya mkandarasi huyu kwa maana ya fedha za awali ili aweze kulipwa na mkandarasi huyo aweze kuanza kazi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, mwaka jana mwezi Juni tulisaini mikataba kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Nachingwea Masasi mpaka Liwale, na sasa hivi ni mwaka mzima kazi hiyo haijafanyika. Ninataka kufahamu ni lini hasa ujenzi wa barabara hii utaanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli alivyosema Mheshimiwa mbunge, lakini swala hili Mheshimiwa Spika, jana tulilijibu, lilikuwa kama swala la msingi. Tulieleza kwamba barabara hii ilikuwa imesainiwa kwa kutumia utaratibu wa EPC plus F, na tukasema serikali inapitia upya utaratibu huo wa ujenzi kulingana na changamoto ya upatikanaji wa fedha kwa utaratibu huo, na tayari tunafanya mapitio na tutakuja kutoa taarifa kamili utaratibu ambao tunaona utakuwa ni bora ili tuendane na kasi ya kuanza kujenga hizo barabara kwa utaratibu ikiwezekana mpya. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2019 Mheshimiwa Rais aliagiza barabara ya Ipinda Mbambo kilomita 19 ianze kujengwa mara moja. Je, ni kwa nini serikali ina sitasita na kutokuipa kipaumbele mpaka sasa hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali haisitisiti na maagizo ya viongozi wa kitaifa huwa ni maelekezo ambayo serikali lazima itekeleze. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali tunaendelea kutafuta fedha ili kipande hiki cha Ipinda Mbambo kiweze kujengwa kama alivyokuwa ameagiza Mheshimiwa Rais. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jackson Kiswaga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Je, ni lini sasa Wizara ya Ujenzi itatoa tarehe isiyo ya kufikirika juu ya ujenzi wa barabara ya kutoka Iringa kwenda Ruaha National Park ikipita Kalenga na kwa Mheshimiwa Lukuvi? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nimpe comfort Mheshimiwa mbunge kwamba hizi barabara zinafadhiliwa na wenzetu wa World Bank kwenye mpango tunaoita TANTIP. Tayari barabara zilishatangazwa
Na sasa hivi tuko kwenye evaluation ambazo tunategemea kwamba ifikapo kabla ya mwisho wa Septemba miradi yote hiyo, Mheshimiwa Spika, iko kama miradi mitano itasainiwa mwezi huu wa 9 tunaoendea sasa hivi, ili barabara pamoja na viwanja vya ndege zianze kujengwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hussein Amar, swali la nyongeza.
Asante. Mheshimiwa Waziri, bunge lililopita la bajeti uliniahidi kwamba mnaenda kumtafuta mshauri elekezi kwa ajili ya barabara yetu ya kutoka Kahama Nyang'hwale Busisi kwa kujengwa kwa kiwango cha lami. Je, mshauri elekezi huyu anaanza lini kazi hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge taarifa nilizo nazo kwamba mshauri wa barabara hizo ambazo zinaunganisha mkoa wa Geita, Mwanza na Shinyanga atasaini mkataba mwezi wa Septemba mwaka huu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Maimuna Mtanda, swali la nyongeza.
Ni lini zoezi la upembuzi yakinifu kwenye barabara ya Mtama Kitangali kwenda Newala litakamilika ili ujenzi kwa kiwango cha lami uanze kwenye barabara hiyo? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, usanifu na upembuzi na usanifu wa kina unategemea na mkataba wenyewe ulivyo na kazi yenyewe ilivyo. Naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunategemea utakamilika kwa mujibu wa mkataba, na kama kutatokea changamoto zote ama kama kuna changamoto zozote Mheshimiwa mbunge ameziona, basi tuwasiliane ili tuweze kuzitatua, lakini tunategemea utatekelezwa na kutimizwa kwa mujibu wa mkataba. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Niwakumbushe tena waheshimiwa wabunge ambao mko viti vya mawaziri. Uzuri mimi ni mwalimu, kwa hivyo sitachoka kufundisha. Mpishe sasa hivi kipindi cha maswali kiishe ili waweze kusikiliza maswali ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mary Francis Masanja, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani.
Mheshimiwa anauliza, je, lini serikali itaanza ujenzi wa barabara ya Nhumalwa Ngudu mpaka Magu kwa kiwango cha lami? Naibu Waziri anajibu.
Spika, ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Hungumalwa Ngudu yenye urefu wa kilomita 71 unatekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Katika mwaka wa fedha wa 2022/23 jumla ya mita 500 pamoja na roundabout zilijengwa katika eneo la Isandula. Aidha, mkataba wa ujenzi kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa sehemu ya kuanzia Magu hadi Ngudu yenye urefu wa kilomita 10 umesainiwa mwezi Mei 2024 na kwa sasa mkandarasi yupo katika maandalizi ya kuanza ujenzi. Kwa sehemu iliyobaki, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuendelea na kazi za ujenzi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, barabara hii ni muhimu sana kwa wananchi wa majimbo matatu, jimbo la Kwimba, jimbo la Sumve na jimbo la Magu, na ni barabara ambayo inapitisha shughuli nyingi sana za kiuchumi kwa wananchi hawa. Sasa barabara hii Mheshimiwa Spika ilitengewa fedha hizi kilomita 10 katika bajeti iliyokwisha mwaka 2023/24, lakini mpaka sasa mkandarasi hajaweka hata vifaa site. Sasa ni lini hasa mkandarasi ataanza kazi rasmi katika barabara hii? Lakini swali la pili kuhusiana na kilomita zile zilizobaki kilomita 61, ni lini hasa serikali itaanza ujenzi wa kilomita hizi kwa kiwango cha lami ukizingatia zimekuwa zikiahidiwa katika ilani mbalimbali za uchaguzi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika,
Ngoja kwanza, Mheshimiwa Jesca Msambatavangu. Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, rudi kwenye kiti chako ukaketi. Mawaziri wanasikiliza maswali. Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba barabara hii inaunganisha majimbo matatu, Sumve, Magu na Kwimba, na tunatambua umuhimu wake, na ndio maana Mheshimiwa Spika,
Hii ya barabara iko kwenye ilani na ndio maana tumeanza kuijenga kulingana na upatikanaji wa fedha. Tumeshajenga roundabout, lakini sasa tayari tumesha sign mkataba na mkandarasi ili tuanze kujenga kwa awamu kilomita hizo 10, na mkandarasi sasa hivi yuko kwenye maandalizi ya awali kuanza hizo kilomita 10. Na kama nilivyosema, kwa sababu mpango ni kuijenga barabara hii yote, serikali inaendelea kutafuta fedha na tukipata fedha basi tutaijenga yote kwa pamoja, lakini kama fedha itakuwa inapatikana kwa awamu, tutaendelea kujenga kwa awamu ili kuikamilisha hiyo barabara. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Stephen Byabato, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naishukuru sana serikali ya Dr. Samia kwa kutoa fedha za ujenzi wa barabara ya njia nne kuanzia roundabout ya Rwamishenye mpaka njia panda ya Kashabo Bukoba mjini. Sasa naomba kujua ni lini ujenzi huo utakamilika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba barabara hii ya njia nne inaendelea kujengwa katika mji wa Bukoba na ilikuwa imepangwa imalizike mwaka huu. Changamoto ambayo imejitokeza Mheshimiwa Spika ni kwamba kuna kitu kama landslide ambayo imeonekana maji yanatoka chini. Kwa hiyo sasa hivi eneo hilo tunalipitia upya ili liweze kuangaliwa kama barabara bado itaendelea kupita hapo ama tunatakiwa tuibadilishe. Lakini baada ya kupata majibu ya wataalam, barabara hiyo itaendelea kujengwa na kukamilishwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Condester Chalwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Je, leo ni ipi kauli ya serikali juu ya ujenzi wa barabara ya Mlowo Kamsamba kupitia makao makuu ya halmashauri Chitete? Kwa kuwa Mheshimiwa Spika, tulipokuwa kwenye bunge la bajeti mwezi wa 6, Mheshimiwa Waziri alilieleza bunge kwamba mkandarasi muda sio mrefu atakuwepo site, lakini mpaka leo hakuna mkandarasi. Ipi kauli yako leo kwa Wanamomba na Wanambozi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Momba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli barabara hii inaanza kutekelezwa mwaka huu wa fedha ambapo utekelezaji umeanza mwezi Julai mwaka huu, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba taratibu zinaendelea za kuandaa nyaraka za zabuni na mara zitakapokamilika tutatangaza hizo zabuni ili mkandarasi aanze kazi hiyo ya kuanza kujenga barabara hiyo ya Mlowo Kamsamba. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Stanislaus Ching'oma Mabula, mbunge wa Nyamagana, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula anauliza, je, lini serikali itaipandisha hadhi barabara ya kutoka Mkolani Darajani Nyakagwe hadi Busisi kwa kuiondoa TARURA na kuipeleka TANROADS?
Barabara upo kwa mujibu wa kifungu cha 11 cha sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 na kifungu cha 44 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za management ya barabara za mwaka 2009. Kwa utaratibu huo, namshauri Mheshimiwa mbunge awasilishe maombi ya kupandisha hadhi barabara hiyo. Maombi hayo yatakapowasilishwa yatafanyiwa kazi na ikionekana barabara hiyo inakidhi vigezo itapandishwa hadhi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza swali moja dogo la nyongeza. Kwa kuwa umuhimu wa barabara hii ambayo inapita Mwasonge, Bulale, Nyakagwe mpaka Mkolani inaungana moja kwa moja na daraja la Busisi na tunafahamu liko zaidi ya 90% sasa linaelekea kukamilika. Serikali haioni umuhimu wa kutengeneza barabara hii ili kupunguza msongamano wa njia kubwa na hii ndio itumike kama njia mbadala?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana kama ifuatavyo. Kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, na Mheshimiwa Spika, bahati nzuri binafsi naifahamu hii barabara. Tumeomba wenzetu wa mkoa wa Mwanza kupitia vikao vyao vya kisheria ambavyo tumevitaja Waweze kuleta maombi Wizara ya Ujenzi na wataalamu watakwenda kufanya tathmini, na kama itathibitika kwamba ina vigezo, wizara haitasita kuipandisha hiyo barabara hadhi na kuwa sasa ianze kumilikiwa ama kusimamiwa na wakala wa barabara Tanzania TANROADS. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hassan Selemani Mtenga, mbunge wa Mtwara mjini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Hassan Selemani Mtenga anauliza, je, lini serikali itaanza ujenzi wa daraja la Kilambo?
Swali langu namba 39.
Mheshimiwa Naibu Waziri.